Hii taarifa ya kwanza kutoka kwa bosi wake kwamba kafariki ndani ya shimo la maji. Tumefika hapa tukajichukua tukajipanga, kesho yake tukaenda Dar es Salaam kufuatilia mwili. Tumehangaika, Mwenyezi Mungu anajua, lakini juzi tumekwenda airport tukaambiwa mwili haujafika. Ulipangwa ufike leo, lakini haikuwezekana kwa sababu umecheleweshwa katika nchi ya Qatar. Njoni kesho. Tulichukua mawasiliano watu wa airport tukawapigia kesho yake, wakasema huu mwili kweli uko ndani ya ndege, lakini ndege haijafika. Kwa hiyo njooni airport. Tukaenda mpaka airport pale kufanya mambo yote ya kukamilisha tupate mwili. Lakini ambacho kimetusikitisha sisi hapa ni taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza ilisema kafariki ndani ya shimo la maji taka. Wakati tumechukua zile documents kumpelekea dokta pale airport asome kauawa kwa nini, amekufa kwa sababu gani. Dokta alivyosoma akauliza, ilikuwa anaumwa nini mtoto wenu? Muza Sheikh Waziri pale, ilikuwa mtoto wenu anaumwa nini? Akamwambia ulikuwa haumwi kitu, amefariki bahati mbaya kwa ajili ya kuingia kwenye shimo. Dokta akasema hizi taarifa ambazo zimetoka nje mimi nazozikagua zinaonyesha huyu mtoto wenu kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Sasa tofauti ya hizi taarifa, bosi wake asema kaingia ndani ya shimo, mamlaka zinasema kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Hapa lazima kuwe kuna wasiwasi. Hii namba moja. Lakini wakati tuko kwenye gari tunakuja huku Tanga kuzisoma zile dokumenti, taarifa ya ubalozi wa Tanzania na taarifa ya ubalozi wa Omani na taarifa ya mamlaka ya polisi ya Omani hazilingani.